Kwa jina naitwa Tuntufye Mwambusi, ni mwenyekiti kutoka Magnet Youth Sports Academy, na tumekuwa tukifanya hii kazi kwa miaka 9 sasa hivi, na mpaka sasa hivi ukweli tumejitahidi kuweza kufanya kile tunachoweza kufanya, na tumeweka nguvu yetu, akili yetu, resources zetu zote katika hii kitu, kwa sababu tunaangalia kwenye faida ya ujumla. Sizungumzii faida kama Magnet, lakini faida kama nchi, kwa sababu ukweli kwamba Tanzania ni football nation. Kwa hiyo ukiangalia population ya Watanzania, ukichukua ni pasenti ngapi ya watu ambao wanapenda sports, na especially tukija kwenye football unakuta ni pasenti kubwa sana, na hiyo inaanza kuanzia watoto wanapokuwa, wanapocheza, wazazi, mashabiki, jinsi tunavyoona. Kwa hiyo tunaamini katika jambo ambalo linaweza likaleta furaha kwenye nchi, basi mojawapo ni michezo, na michezo hususan nikiongelea kwenye upande wa football. Kwa sasa hivi katika sisi kuweka hiyo nguvu, tulijaribu kuona ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukawafikia watu wengi zaidi, na tuna matawi 8 Dar es Salaam na tuna moja liko Arusha. Sasa nikirudi kwenye ujumla wake ni kwamba academy za Tanzania pamoja na hivi vituo vya michezo bado mimi naona vinafanya kazi katika njia ambazo haziko organized vizuri. Okay? Kwa hiyo kila mtu anafanya nguvu yake kwa kiwango fulani. Sawa, kuna sehemu tunakutana na serikali nao inaweza kusupport, au unakutana na TFF inaweza kusupport, lakini ukiniuliza mimi ile coordinated effort hiyo naona bado ina miss. Kwa sababu leo hii ni mara chache unaweza kukuta academy zote zimeitwa au vituo na pamoja na vituo vya michezo kwamba jamani, hebu tujadili matatizo yenu ni nini. Jamani, tunatokaje hapa tulipo kwenda pale mbele. Sasa hizi tunaangalia mfano kuna mashindano ya CHAN yanaendelea ambao kwa bahati mbaya hatuja qualify kwenda. Hiyo tunazungumzia wachezaji wanaocheza ligi za ndani ya Afrika. Hatujaona bahati nzuri sana, naamini bado kuna wachezaji wachache kutoka Tanzania ambao wametoka nje. Upande wangu mimi ningeweza kuona kwamba ni sehemu ambayo tunatakiwa kuwepo kwa sababu wachezaji wetu wengi wanacheza Afrika. Lakini inapotokea bahati mbaya kama hiyo, mara nyingi nafikiri tunatakiwa tujiulize maswali mengi sana. Unaangalia Madagascar anavyofanya. Madagascar amekuwa ni shock of the tournament hiyo ya CHAN. Anafanya vizuri sana, lakini Madagascar tukiangalia nyuma wametoka wapi? Tulikuwa kwenye position nzuri zaidi kuliko Madagascar. Lakini unaangalia Uganda walikuwepo pale. Na unaangalia Algeria, juzi nimeangalia Niger anamtoa Ghana. Sasa sisi tunafanya nini? Kwa hiyo tunachotakiwa mpaka sasa hivi lazima turudi nyuma, kuanzia kwenye Football Federation. Tuziangalie hizi academy. Najua watu wanasema hatuna academy, tuna sports centers na nini. Basi tuziangalie hata hizo sports center tunazozizungumza. Je, hizi tunazitoaje? Lakini kuna wale ambao wako kwenye academy ambao wametoka, mfano unatolewa kina Magnet, Fountain Gate, ambao labda wameshaenda kwenye level fulani. Je, tunawapa mkono wa namna gani? Sisi mfano tulichoangalia ni kwamba unakuta mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye ligi yetu, jaribu kuangalia, je, ni wachezaji wangapi ambao wana umri halali wa chini ya miaka 22? Ni tatizo. Sasa kama hatuna wachezaji wa namna hiyo, hawa wachezaji watawezaje hata kutoka huko nje? Haiwezekani, kwa sababu kwenye ligi unakuta wanaocheza ni miaka 27, 30, 35. Sasa nchi yetu inaenda wapi kwenye huo upande? Sasa hii sehemu ndio ambayo mimi nasema tujiulize, turudi nyuma. Tuna organize vipi hizi academy? Tunawekaje tournaments ambazo zitatoa nafasi kwa vijana kuweza kuonekanika? Lakini je, katika huko juu kwenye timu mfano za senior team, si ndio? Nashukuru ligi daraja 4 sasa hivi tunasema inachukua vijana wa umri wa chini ya miaka 17. Ni njia mojawapo pia ya kuweza kuwa expose hao vijana kwenye hiyo tournament. Lakini je, tunafanyaje kutoka hapo kwenda mbele? Ndio maana unaona kama Magnet leo hii mimi hapa nina t-shirt ambayo tuko na hii partnership na Africa Lyon, ambapo tuna wachezaji 17 ambao wameingia wakiwa wanatoka kwenye academy ya Magnet moja kwa moja kwenda kwenye Africa Lyon. Na sasa hizi ukiangalia kwenye hiyo First League tunashika nafasi ya pili. Na tunashika nafasi ya pili ni vijana wanaocheza. Lakini tuliongeza na wachezaji wengine. Sasa hii ni nguvu binafsi, naweza nikasema ni nguvu binafsi. Wangapi wana nguvu ya namna hiyo? Na ni wangapi ambao wana resources za namna hiyo? Hata sisi sio kwamba resources tunazo nyingi, lakini ndio hiyo unafanya kwamba kutokana na wazazi ambao tuko nao pale Magnet, ambao sisi tunaamini ni sponsors wetu wakubwa sana. Yaani nikiachia hata makampuni mengine, watu ambao wanafanya Magnet iweze kusimama mpaka sasa hivi ni wazazi ambao tuko nao. Sasa ni vituo vingapi ambavyo vina wazazi namna hii? Na ni kwa nini hivyo vituo vingine havifiki kwenye level kama hii? Kwa hiyo mimi ningeweza kusema kwamba shirikisho, wizara, hebu chukua hizi academy ambazo zimeenda kwenye level fulani, tufanye majadiliano, sawa, tualike nao wengine, tuweze kuona tunajenga mazingira gani ambayo baada ya miaka 3, 5, 7, 10 kwamba tutaona kuna product ambazo tuliziona huku chini. Kwa hiyo nafikiri bado kuna hiyo coordination ambayo inahitajika. Ni kweli kwamba tunashikana mikono, Lakini mimi nafikiri bado sasa tufanye kama nchi, tuweke azimio kabisa kwamba tunataka kwenda mbele, kwa sababu talents kwa Tanzania, tusidanganyane, talents zipo, lakini ni talents ambazo hazijawa cultivated vizuri. Ni watu ambao wanapita kwenye mfumo ambao hauko structured. Sasa mchezaji wa namna hiyo pia ni hatari, hauna rekodi zake za kuanzia umri, tabia yake, akatokea wapi, lakini akija kufika huko mbele ni mchezaji ambaye vitu ambavyo ni basics kabisa vya kwenye football anakuwa hana. Kwa hiyo mimi nashukuru kazi inayofanywa na Baraza la Michezo, Football Federation, wizara, lakini kuna haja kabisa ya kuwa na coordinated effort ambayo tutaweza kusema kwamba kila football centers, youth programs zinaguswa vizuri kabisa na zinaona kabisa kuna channel ya kwenda huko mbele.
Ukiulizwa matatizo ni yapi, utawaambia nini kwa mfano?
Nafikiri matatizo ni mengi sana, lakini hatuwezi kutatua matatizo yote kwa wakati mmoja. Lakini mpaka sasa hivi naweza nikasema kwamba kuna umuhimu kwanza wa kuangalia wakufunzi, okay, wakufunzi ambao watajengwa kwenye mazingira ya kuangalia youth na kujua youth inafanyaje kazi. Lakini wakati huo kwa mahusiano ambayo Tanzania inayo, tuweze kujenga mahusiano, tuweze kutake advantage. Tukiangalia saizi uchumi wa kidiplomasia tunaosema, tuna nchi jirani ambazo kuna makoches ambao ni wazuri ambao wamefanya kwenye youth, lakini kuna nchi zingine ambazo wamefanya vizuri zaidi. Hebu tushirikiane na hata hivyo vyuo vya michezo ambavyo viko nje ya nchi, si ndio? Tuweze kufanya kitu kimoja kwa pamoja, tuweze kujenga uwezo wa wakufunzi wetu. Hiyo ni kitu cha kwanza. Lakini tunakuja pia kwenye infrastructure, nazungumzia viwanja, nazungumzia equipment. Viwanja bado ni tatizo kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana. Leo hii tuko hapa Gymkhana, na Gymkhana mimi nawashukuru kwa sababu ni watu ambao pia wanaangalia na wametoa nafasi kwa vijana. Kwa hiyo tuna run program zetu hapa na tunategemea saa hizi uwanja ulikuwa kwenye matengenezo, lakini tutafungua siku za karibuni tuweze kuendelea vizuri kuanzia hii wiki iliyoanza leo. Kwa hiyo viwanja, equipments, hizo nazungumzia mipira na nini, tuangalie hizo kodi zilizopo, kwa sababu hii ni sekta ambayo ina vijana wengi sana na ni wengi ambao wako mtaani. Sasa kama tunavyoona nguvu saizi pia ziko kwenye kilimo, kitu ambacho ni kizuri, nguvu zinazoenda kwenye education, basi tuweke pia nguvu kwenye mpira huku, kwa sababu kwa bahati mbaya kuna watu wengi ambao wali drop out kwenye shule, aliishia darasa 7, aliishia form 4, ndo wapo huku. Lakini ana kipaji, basi tutumie hicho tutengeneze mpira wetu wa Tanzania ambao utakuwa na mashabiki wengi na utaweza kugeuka kufanyika kama ni biashara kabisa. Kwa hiyo nimezungumza pia kwenye infrastructure. Lakini pia nakuja upande mwingine ni jinsi gani ambavyo investment inafanyika, ndio hiyo ambayo tunazungumza serikali kuweka mkono na nini kwenye hichi kitu, lakini pia na system zetu za mashule, kwa sababu sasa hivi unakuta mtoto anaingia shuleni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Sasa huyu mtoto anapata muda gani wa kutrain? Sawa, eh? Anapata muda gani wa kuweza kujenga mwili wake? Kwa sababu michezo inaenda na shule. Lakini sasa sehemu gani ambapo tunampa nafasi huyu mtoto aweze kupata utoto wake na aweze kufanya pia kitu kingine akati anaendelea kusoma? Kwa hiyo naamini kabisa kama TAMISEMI na Wizara ya Michezo wakikiangalia hichi kitu, tunaweza tukatoka na kitu bora kabisa. Lakini pia tunazungumzia kwenye hizi kama Football Academy, si ndio? Kwa kweli najua ziko chache ambazo moja wapo ndio nimetaja kama hiyo Magnet, Fountain Gate, ni watu ambao kuna sehemu nyingi sana tumegusa vizuri kwenye ile checklist ya academy. Lakini pia basi tuangalie, najua kuna mpango wa kuanzisha hizi sports centers na nini, I mean like a center of excellence za michezo. Hebu tukutane, tuongee ni jinsi gani zinaweza kuwa structured. Mimi nilifanya diploma yangu German, naelewa jinsi German ambavyo wameweka hizo sports center zao ambazo ziko nchi nzima kama 40 hivi, na ni kwamba zinaendana na michezo au kama Marekani wanachofanya. Kwa hiyo tuweze kuweka hiyo coordination nzuri kwamba tuwe na sports centers, lakini hizi academy ambazo zipo tuweze kuzilink na washirika wetu, klabu za nje, si ndio? Nashukuru kama Magnet pia tuko na Celta Vigo mfano, si ndio? Hiyo ni jitihada ambayo tuliifanya sisi kama sisi, lakini hao watu wa nje pia kuweza kuwa attracted kuja Tanzania, kuweza kuja kupartner na hizi academy za namna hii au watu walioko kwenye level kama hizi, zinahitaji nguvu ya pamoja kuanzia kwenye Football Federation, Baraza la Michezo na wizara. Kwa hiyo kwenye makongamano ya namna hii ambayo yanahusisha globally kwenye mambo ya michezo, basi hizi academy ziweze kuangaliwa kwa sababu zimeweza kufanya mfano ambao ni mzuri kabisa. Yeah.
Na kwanza structure ikoje nyinyi kwenu hasa, watu wanacheza bure au kuna ada? Na kwa mfano kama wale watu ambao hawana kabisa, mnafanya nini?
Okay, naweza kusema kitu kimoja ni kwamba Sisi hatuna kama ada, lakini unasema kuna contribution, yani ni mchango ili at least hata vitu viweze kwenda, kwa sababu leo hii unakuwa na viwanja unahitaji kulipia, unakuwa unahitaji mipira, unahitaji equipments, unahitaji wachezaji waweze kusafiri kwenda nje na nini, lakini tuna pasenti kubwa ya watoto ambao wametoka kwenye familia duni kabisa, ambao pale hawachangii kitu chochote. Kwa hiyo tulichokifanya ni kwamba kama mtoto anaonekana ana hiyo commitment, ana hiyo interest na ana mwelekeo, anaweza kuja Magnet kwa kutoa kitu chochote. Kwa hiyo tuna hiyo nafasi na tumesema tutoe hiyo kwa sababu kwamba tunajua kwamba jamii bado ina sehemu zote mbili, lakini wakati huo tunajaribu kuona ni jinsi gani ambayo makampuni mengine, mabenki haya yanawezaje kusupport initiative kama hizi, si ndio? Makampuni binafsi, upande wa serikali. Kwa hiyo kama tutaweza kupatana vizuri, naamini tutaweza kufika sehemu nyingi zaidi.
Swali kubwa lililoulizwa leo na wadadisi ni kwamba kusema kweli academy ziko nasema ziko nyingi au kama ni centers. Labda unawaambia nini sasa wazazi usema kuchangamkia fursa hii? Maana najua kuna vijana wengi sana wana vipaji.
Ya, nafikiri kitu kikubwa sana ambacho mimi naweza kusema ni kwamba tuchukulie mchezo au sports ni ajira, lakini pia ni afya. Naamini hakuna mtaji mkubwa sana mtu anaohitaji kama afya, ukiachia pesa. Kwa hiyo unapomleta mtoto akaja kujifunza, asiende kucheza mpira, asiende kucheza si basketball, aende kujifunza. Ndio kitu ambacho tunafanya Magnet. Sisi tunafundisha mpira. Kwa hiyo mtu anaanza kujifunza kuanzia vitu ambavyo ni very basic, hawaji kucheza. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba wazazi, kwenye vitu kama hivi kuna field nyingi sana. Mtu mwingine atasema mtoto wangu mpira wetu unaenda wapi na nini, lakini ukweli ni kwamba mpira wetu tukikaa pamoja una future kubwa sana. Lakini wakati huu ni kwamba tunaangalia kwamba sio lazima kila mtu atakuja kuwa mchezaji wa kimataifa au atakuja kuwa ni professional football, atakwenda kucheza timu kubwa hapa Tanzania. Lakini hapo kwenye hiyo mtoto akiingia, kwa sababu dunia sasa hivi inaenda na passion, yani nini kinacho ku drive kufanya kitu fulani. Kwa mtu akifanya kile kitu ambacho ana passion naye anaweza akakifanya vizuri. Kwa hiyo kwenye hii mtu mambo ya michezo, mtu anaweza kuja kuwa sports scientist, si ndio? Anaweza kuwa sports nutritionist, sawa? Anaweza kuja kuwa ni doctor, as a scientist doctor kama nilivyosema, lakini anaweza kuja kuwa ni team manager au kocha ambaye ana uelewa mkubwa sana. Itafika kuna wakati ambapo Tanzania hatutahitaji kuimport makocha wengi kutoka nje, sawa? Lakini tutaweza, kwa sababu najua sasa hivi kama vilabu vingi vingekuwa vina uwezo wa kulipa au makocha kutoka nje, naamini vilabu vyote vingeleta makocha kutoka nje. Lakini kiukweli kabisa ni kwamba tukijenga kuanzia huku tutakuja kuwa na makocha bora sana Tanzania, lakini wakati huo tutakuwa tuna makocha ambao tunaweza tukawapeleka hata huko nje. Kwa hiyo mtu asiangalie tu kitu kimoja tu kwamba wangapi watakuwa professional players. Kwa hiyo mlete mtoto kwa sababu anaweza akaingia kwenye hizo field zingine na atafanya hicho kitu kwa sababu anakifahamu na anakipenda, atafanya vizuri na itamweza kumwekea future yake kubwa kabisa.
Watoto wenyewe ambao wanajifunza ujumbe labda unaambia nini?
Mimi nachoweza kusema ni mazungumzo yetu ya siku zote kwamba moja ni nidhamu. Nidhamu, hakuna kitu unaweza kufanikiwa bila nidhamu. Hata maisha ya kawaida kabisa unahitaji nidhamu, lakini ukija kwenye michezo nidhamu yake ni ya tofauti sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo inabidi uviache ambavyo watu wengi wanavifanya. Kwa hiyo inabidi mtu awe na nidhamu. Lakini kitu cha pili pia shule, waendelee kusoma. Hatutaki kuona tuwe tuna wachezaji ambao waliishia darasa la 4, waliishia darasa la 7, kwa sababu dunia inakoenda inakuwa ni kijiji kimoja au tulipo sasa hivi. Kwa hiyo tunategemea tuwe tuna mchezaji ambaye anaweza akaenda sehemu nyingine na akaelewa kitu anachoenda kufanya na akawa na uelewa mkubwa kabisa. Tunajua materials nyingi ambazo ziko kwenye online na nini, nyingi ziko kwenye lugha kubwa, Kiingereza, Kifaransa, labda hizo lugha ndo tunazozungumzia. Kwa hiyo tunahitaji mtu aweze kusoma pia ili aweze kuwa na uelewa pia wa lugha zetu, Kiswahili, Kiingereza, ambayo itaweza kumfanya aweze kuaccess material mengi zaidi kwenye hicho kitu. Lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba ushirikiano uliopo kati ya wazazi, watoto pamoja na shule. Mfano kama juzi sisi tulikuwa tuna kikao na wazazi wa watoto ambao wamepewa nafasi ya bure kabisa Magnet. Kwa hiyo tunasema hivi ni vitu muhimu kwa sababu ukiweka hizo kona vizuri, then tunategemea kuja kupata mchezaji ambaye ana nidhamu kubwa sana.